Wananchi wa Msumbiji wamepiga kura leo Jumatano katika uchaguzi ambao huenda ukakirejesha madarakani chama tawala cha Frelimo na kuendelea kutawala kwa nusu karne. Takriban wapiga kura milioni 17 katika taifa hilo lenye watu milioni 31 wamejiandikisha kupiga kura kumchagua rais ajaye pamoja na wabunge 250 na magavana wa majimbo. Vituo vya kupiga kura vilifunguliwa saa 1 asubuhi kwa saa za Msumbiji na kufungwa saa 12 jioni.
E volta a dobrar ao curto.
Wagombea wanne wanashindana katika uchaguzi huo kuchukua nafasi ya Rais Filipe Nyusi ambaye amemaliza muda wake wa mihula miwili kwa mujibu wa katiba. Mgombea anayepewa nafasi kubwa ya kushinda ni Daniel Chapo wa chama cha Frelimo mwenye umri wa miaka 47.
Você pode se dirigir.
Wapinzani wa Chapo ni Veronica Mondlane anayesimama kama mgombea binafsi, aliyekuwa kamanda wa waasi Ossufo Momade na kiongozi wa chama kidogo cha upinzani Lutero Simango. Matokeo yanatarajiwa kutolewa katika muda wa wiki 2 zijazo. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.